Kama mnavyojua, aliyekuwa katibu mkuu wa itikadi na uenezi CCM ndugu Humphrey Polepole amekuwa akiendesha kipindi chake kinachoitwa Shule ya Uongozi ambacho amekuwa akikirusha live katika mitandao ya kijamii. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akivisema kwenye vipindi hivyo ambavyo vimekuwa vikizua mjadala mtandaoni na nje ya mitandao pia. Na sasa kuna mtu ndani ya CCM amejitokeza na kusema Polepole anatumia kipindi hicho kuipinga serikali ya Rais Samia Suluhu na kuionyesha kwamba haifai mbele ya wananchi. Haya ni katika mahojiano aliyofanya na mtandao wa Daa Mpya na nitakusomea kama ifuatavyo. Sasa kiongozi mwenyewe ambaye anatoka ndani ya CCM anaitwa ni Haji Jumaa ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM ambaye anatokea mkoa wa Pwani au kwa kifupi Mneki Pwani. Anaanza kwa kusema hivi: tumwambie ndugu Humphrey Polepole kuwa wengi walipita kwenye nafasi ya uenezi ya CCM taifa na hivyo asione kuwa nafasi ile ilikuwa ni mahususi kwa ajili yake. Sisi tunajua nia yake iliyo nyuma za ajenda anazojaribu kuziibua kupitia kipindi chake cha darasa la uongozi. Anaendelea kusema kama Polepole anafahamu kuna watu wanaendesha nchi yetu kwa utaratibu anaousema wa parallel state au parallel party, ni vizuri akawa muwazi kwa kuwataja majina ili aisaidie nchi. Anaendelea kusema tena, kuhusiana na hoja ya kikundi kidogo kinaongoza nchi, tumwambie tu Polepole kuwa duniani kote, iwe dhahiri au sirini, serikali itaendeshwa na wachache kwa niaba ya wengi. Hakuna serikali inaendeshwa na kila mtu. Anaendelea kuongeza, utaratibu wa wachache kuongoza kwa niaba ya wengi unakubalika kuliko mtu mmoja kuongoza peke yake kwa niaba ya wengi. Arejee maamuzi ya chama wakati wake Polepole akiwa katibu wa itikadi na uenezi. Anaendelea kuongeza, Polepole awaambie wa Tanzania kwa nini alikuwa anamchongea aliyekuwa katibu mkuu. Alikuwa anamchongea aliyekuwa katibu mkuu wake kwa mwenyekiti mpaka kupelekea kutenguliwa ukatibu mkuu wa CCM. Hapa katibu mkuu anayemaanisha anamaanisha Dr. Bashiru Ally ambaye aliondolewa kwenye ukatibu mkuu na kuteuliwa kuwa katibu mkuu kiongozi, ambapo baadaye Rais Samia Suluhu alienda akamtoa na sasa ni mbunge wa kuteuliwa. Haji Juma anaendelea kusema kumekuwa na tuhuma nyingi za rushwa na unyanyasaji wa kingono wakati wa uongozi wa Polepole, hata pale maelekezo ya kutochangisha pesa za michango kwa ufadhili kwa ajili ya kampeni, ndugu Polepole alifanya hivyo. Zipo taarifa za michango hiyo kuishia njiani. Anaendelea kuongeza, kama Polepole ana nia safi ya kutoa elimu, CCM inamaliza chuo cha uongozi, ni vyema akaomba kufundisha huko kwa nia safi badala ya ilivyo sasa kutumia kipindi chake cha darasa la uongozi kuisema serikali iliyopo madarakani. Anaendelea kusema, ndugu Polepole na kikundi chako ambacho hakiamini nguvu ya mwanamke katika kuongoza, tuwaambie mtashindwa kama mlivyoshindwa mwanzo katika zoezi la kuzuia katiba ya nchi yetu isifuatwe ili kukidhi imani yenu kuwa nchi hii haiwezi kuongozwa na mwanamke. Sasa hapa anaongelea kuna tetesi fulani zilizokuwa zinasema baada ya Rais Magufuli kufariki, kuna kikundi fulani kilikuwa hakitaki Rais Samia awe rais. Walikuwa wanataka Rais Samia aendelee kuwa makamu wa rais, kisha rais atokee upande wa bara, lakini jeshi la wananchi JWTZ likaingilia na kusema kwamba litakuwa upande wa Samia kwa sababu katiba inamuunga mkono Samia. Sasa ndio Jumaa Haji kazungumzia, pengine tetesi zilikuwa za kweli ama la, sijajua. Na mwisho namalizia kwa kusema tumsihi ndugu Polepole aache kupenda vyeo na ukubwa, nchi yetu ni kubwa kuliko yeye. Anapokosa nafasi kubwa atulie na tu anyamaze, kwani hata alipofikia sasa ni pazuri, ni vyema akalinda heshima yake.